Ziwa. Kama ambavyo tulieleza awali, tuna program ya kuhamasisha utalii wa ndani. Tuna wageni wetu kutoka pale Bukoba, watalii wa ndani, waandishi wa habari na pia wadau wa utalii. Lakini leo pia wameongezeka watalii wa ndani kutoka Mwanza. Kwa hiyo kwa pamoja leo tunaanza hii siku ya pili. Hapa tuko kwenye daraja la Furahisha, ambapo pembeni yake kule tutaenda tutaona mambo ya shopping tourism kwenye Rock City Mall, na tutaenda kwenye vivutio mbalimbali, na siku ya leo tutakuwa tunamaliza na kuwaaga wadau wetu kutoka Bukoba. Tunawashukuru sana kwa sababu kuja kutuunga mkono katika kuhamasisha utalii wa ndani.
Inayotusumbua tunapokuwa nyumbani. Ukiingia kwenye utalii kwa kweli, kufikia jioni, mimi na mke wangu tulikuwa tunafurahia tukijiandalia Valentine Day ya leo. Leo asubuhi tumetembezwa mjini Mwanza, tumeiona Rock City, tumeona sehemu nyingi ambazo ni za shopping, sehemu za kutembelea, usafiri ulioko hapa, kila kitu kilikuwa kinavutia kwa kweli na tulienjoy. Lakini tulipotoka pale tumekuja mpaka hapa saa 8, tumepokelewa vizuri, taratibu zote zinafuatwa vizuri, ni usalama wa hali ya juu na kila mmoja kwa kweli ambaye nimeona kwamba anaingia hapa, nimeona kwamba anafurahia. Lakini tulipoenda kwenye mbuga yenyewe ya saa 8, kwa kweli tumeenjoy. Tangia tulipofika pale tumeona tausi, tumeweza kueleweshwa mpaka siku ya leo mimi ndo nimejua kwamba tausi wa kiume ndiye anayeonekana kwamba ni mzuri zaidi na wa kike ndo yule ambaye anaonekana yupo kikomaa komaa. Kwa hiyo tayari nimejifunza hilo. Lakini tumetoka pale tumetembea mpaka sehemu ya Jumping Stone, tumetembea, tumefanya hiking, ilikuwa sehemu ya mazoezi pia. Kwa hiyo tulifurahia sana na mwisho tumerudi hapa, tunaendelea kuenjoy Valentine Day yetu. Magaidi wametutunza vizuri, kwa kweli tumeeleweshwa na tumefurahi. Wito wangu kwenye jamii mpaka sasa hivi, kila ambaye ana uwezo kidogo ajitahidi kutoka na kuona vivutio vilivyo karibu na yeye.
Ni jiji kubwa na nashukuru leo tumeenda mpaka saa 8, watu wameanza kuongezeka, lakini natamani waongezeka mara 4 ya jinsi walivyo sasa hivi, kwa sababu Mwanza watu wengi wanakuja kwa biashara, lakini ukisave masaa 3 au 4, yani unaweza ukaona ukafahamu jiji la Mwanza vizuri katika mtazamo wa kiutalii. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuhamasisha Watanzania tuanze kuangalia kama tunaingia kwenye uchumi wa kati, basi tuanze kuangalia jinsi gani ya kwenda kufanya shopping kwenye shopping malls, kwa sababu kuna watu wengine wakiona shopping mall kama The Rock City wanafikiri maji shilingi 2000. Unaweza ukanunua maji 500 lakini ukapata kitu ambacho kizuri, display nzuri na vitu kutoka viwandani. Kwa hiyo hata wanaotengeneza bidhaa za ndani wakipeleka kwenye shopping mall itakuwa ni sehemu moja ya kuongeza uchumi. Lakini gharama zile za kuendesha kwa wafanyabiashara zipungue ili kidogo iweze kuongeza tija katika swala zima la utalii wa shopping.
Pamoja na ndege aina ya tausi, kanga, African jacana na ndege wengine wengi, kwa maana ya kwamba Saanane tunazo aina 110 za ndege zinazopatikana ndani ya hifadhi yetu. Kwa sasa hivi tunashukuru sana, mwitikio wa watalii wa ndani umekuwa ni mkubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma, na hii yote inasababishwa na maboresho ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya hii hifadhi, na watalii wengi tunawapata kipindi cha siku za wikendi, vile vile siku za vipindi vya sikukuu. Kwa hiyo hatua ni kubwa, na tunawaomba watalii wetu wa ndani wazidi kuwa na mwitikio pamoja na utamaduni wa kutembelea hifadhi zetu za taifa. Tusisubiri watalii wa nje ndo waje kutembelea maeneo yetu ya hifadhi za taifa. Sisi ndo tuwe wazalendo. Uzalendo unaanzia nyumbani. Karibuni sana Saanane.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.